Kufuatia kazi kubwa inayofanywa na bandari ya Dar es Salaam na kuleta mafanikio makubwa nchini Tanzania na ukanda wa nchi za Afrika, wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki wamefanya ziara katika bandari hiyo ya Dar es Salaam na kujionea namna kazi zinavyofanyika katika ubora na ufanisi wa hali ya juu. Bwana Musa Bihoze akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa bandari ya Dar es Salaam ambaye hakuweza kufika kutokana na majukumu mbalimbali, ameelezea ujio wa wageni hao wa Bunge la Afrika Mashariki na namna ambavyo utendaji kazi umekuwa bora katika bandari ya Dar es Salaam.
Kwanza tunashukuru kupokea ugeni wa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, na ni wabunge wa kamati ambayo mahususi kwa ajili ya uwezeshaji wa kufanyika kwa biashara katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunashukuru ujio wao, kwa kweli ni faraja kwetu. Wameweza kujifunza kazi zetu, wameona na kwa kweli wamefarijika kuona tunachokifanya. Kwa hiyo kama walivyoahidi kwamba katika biashara hizi kuna changamoto chache ambazo zinahusiana na urahisishaji wa biashara. Kwa hiyo kama wabunge wa Afrika Mashariki na jinsi walivyoahidi ni kwamba kwa sababu wanakutana pia na wadau mbalimbali, kutana na kujua changamoto za ambazo ziko katika jumuiya yetu za kibiashara, basi waweze kuzifanyia kazi, kama zinahitaji kuundwa sheria waziundie sheria ili biashara iweze kufanyika katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kama bandari pia tunaendelea kujipanga kwa maana ya kuhudumia meli kubwa na kuhudumia mzigo zaidi. Mnafahamu kwamba tumekuwa na miradi mikubwa ya uboreshaji wa bandari ikiwepo mradi wa DMGP. Kwa hiyo bandari yetu sasa hivi ina uwezo wa kupokea meli kubwa mpaka meli yenye urefu wa mita 305. Kwa hiyo uhudumiaji wa meli kubwa huu uko sambamba na kwamba pia tuna maeneo tumeshaandaa maeneo maalum mapya kwa ajili ya upokeaji wa mizigo hii. Tunayo maeneo ambayo yapo tayari kama mamlaka tutaendeleza kwa ajili ya kupokea mizigo mingi na mizigo mikubwa, kurahisisha bandari yetu isiwe na misongamano ya mizigo ndani. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ya nje ambayo yameandaliwa na ambayo mizigo yetu yote itakuwa inatolewa nje na wateja wetu watakuwa wanachukua mizigo huko huko nje bila kuleta misongamano katika eneo la bandari.
Nao baadhi ya wabunge wa Bunge la Afrika wakizungumzia ziara yao katika bandari hiyo ya Dar es Salaam wameweka bayana namna ambavyo wamejifunza mambo mengi na jinsi bandari hiyo ilivyoboreshwa na kuwa mfano wa kuigwa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
I'm called Francine Rutazana. I'm a member of the East African Legislative Assembly representing the Republic of Rwanda. And I'm now the leader or the chair of the subcommittee doing the oversight at the Dar es Salaam Port of Authority. We have also another group which is now doing the same activity at Mombasa Port. We came here on 4th, 5th, 6th, and 7th. We have been interacting with the stakeholders, from the operators to the traders, and even customs officers from other partner states, to hear and to listen on how the operations to the port are and how they are benefiting, especially for the partner states like on the Central Corridor, Rwanda, Burundi, DRC, even Uganda and South Sudan. The interaction we had was so fruitful. Then we decided to come here to see if what we listened to them is what we see on the ground. It was just a learning, but also a cross-checking of what we have observed with them. Observations are the Port of Tanzania is doing very well and is serving very well the community. Customs officers we met was satisfied by what they are doing, despite some challenges. We have interacted with the operators to see how it can be improved.
Kama venye mwenyekiti wetu amesema Francine kutoka Rwanda, ya kwamba tulikuwa hapa masomoni ili tuelewe Central Corridor inafanya kazi namna gani na ina serve East Africa namna gani. Na sisi tumeridhishwa kabisa na ile kazi ambayo inafanywa na Tanzanian Port Authority, kwa sababu tumeona kuna efficiency, kuna uwezo wa kuweza ku Pata containers, mafuta kwa wingi na kuweza kusambaza kwa nchi zote za East African Community na hata eneo lingine la bara la Afrika.